Tumefanikiwa kukusanya wastani wa tani 70 kwa msimu mmoja kwa mwaka. Kwa mwaka jana 2022 2023, kati ya hizo tani 70, tani 32 ni za CPU. Kupitia mradi huu pia tumepata mradi wa kuzalisha miche ya kisasa ya kahawa aina ya compact. Kwa mwaka wa kwanza 21 2021 2022 tumeweza kuzalisha miche 3,000 yenye thamani ya shilingi milioni 4 tisini, milioni 4,907,000, na mwaka wa pili 2022 na 2023 miche 34,010 ambayo bado tunaendelea na kuuza na ugawaji wake.
Pia umeongezeka kwa mkulima. Wakati pale awali mkulima alikuwa hata kwenye mti mmoja wa kahawa alikuwa anapata labda ni 0.5 gram, lakini mpaka sasa tunaenda kwenye kilo 1 mpaka wengine wamefikia kilo 2. Kwa hii tumeona ni tofauti na awali. Na hata hivyo ongezeko pia hata kwenye chama limekuwa ni kubwa kutoka kwenye tani 150, 170 mpaka sasa tunafikisha tani 288, na lengo la mwaka huu ni mpaka tani 300 tunategemea kupata. Ubora wa kahawa pia umeongezeka kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tuna kila mkulima anajikusanyia nyumbani, anajiandalia nyumbani. Kwa hivyo ubora haukuwa kwenye viwango, ulikuwa unapishana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Lakini tulipoanza ku process pamoja, tunaandaa kwa pamoja, tunasimamiana kidogo, viwango vya kahawa vya ubora vimeongezeka, na ndio maana imekuwa rahisi, tunaanza kupata hata wateja wanaipenda kahawa yetu.
Kahawa kuna changamoto nyingi hasa kwenye hii miche ya zamani, ambayo changamoto kubwa sana imekuwa ni CBD, ugonjwa wa CBD, yani chule buni kwa kifupi inaitwa CBD. Pia tunashukuru serikali wamekuja na mpango wa hii miche ya kisasa, imetusaidia sana kwa sababu yenyewe ni gharama zinakuwa zipo chini tofauti na ile miche ya zamani. Miche ya kisasa hii ukiangalia kwenye gharama ni kwa nini inakuwa na unafuu tofauti na ile ya zamani. Yenyewe haina CBD, pia na magonjwa mengi sana inajitahidi tofauti na ile miche ya zamani. Kwa hiyo ipo vizuri. Hata uzaaji wake ni tofauti sana na ile miche ya zamani, ambapo mche wa zamani kwa wastani nadhani wakulima wengi walikuwa wanapata wastani wa kilo 1 au ilikuwa inagoma kabisa kufika kwenye kilo 1, lakini huu mche wa kisasa ukiutunza vizuri kabisa, kuna baadhi ya wakulima wanafika kuanzia kilo 2 mpaka 3. Kwa hiyo hapo unagundua kuna tofauti kubwa sana kati ya miche ya zamani na ya sasa, hii ya kisasa.
Tumeweza kutembelea baadhi ya mradi unaofanywa na AgriConnect na tumeona kule Shinzigo na AMCOS nyingine. Tumeweza kujionea wenyewe kuanzia eneo kubwa la uzalishaji wa miche kwamba kuna uzalishaji wa miche ya kahawa, na tumeona kwamba bado mahitaji ni makubwa na wakulima wengi wanaingia kwenye mahitaji haya kuotesha kahawa. Kwa hiyo tumeona changamoto kubwa ambayo imeonekana pale ni kwamba upatikanaji wa maji kwa ajili ya vile vitalu ni jambo la kuliangalia, pia umeme kwenye mitambo ya kuchakata. Hilo ni eneo lingine la kuongeza ubora wa kahawa. Tumeona kwamba kahawa ili ipate ubora inatakiwa kupita kwenye vile viwanda vya kati vya kuchakata ambavyo tunaita CPU. CPU zile sasa zimewekwa, kwa hiyo wakulima wengi wameanza kupeleka kahawa kwenye vile viwanda vya kati na kuacha kuchakata kahawa majumbani. Kwa hili ni jambo jema na tunategemea kwamba kama walivyo kwenye mkakati wa sekta ya kahawa kwamba asilimia 35 ya Arabika yote iweze kupita kwenye mchakato wa namna hii, baadaye hata kahawa yote kwa asilimia 100. Kwa hiyo hili ni jambo jema kwa sababu kahawa zikipita hapa zinaongeza ubora kwa asilimia takriban 25 na kipato cha mkulima huongezeka.
So now, seeing that there is still people that are doing this work with enthusiasm is the biggest reward that one can have. And second, if they are doing it with a good will, that's very good, and having results. Because I don't measure results from what you are telling me in your reports.
I come here, and this is what I like to do, really. So congratulations to everybody, to those who make this possible, those who accompanied this process, but in particular to those who are working here on day by day and it's their life. We come and go, us as expatriate doing this work of responsibility, but at the same time very nice and very rewarding for us. You that are staying here more time, but in a different position, that is a position of decision makers, of game changers, while these people that we attend, in inverted commas, because sometimes they are them enriching us and not us enriching them, they are living out of these activities.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.